Nyinyi wenyewe hizo majini lazima zitatoka. Lazima mtaongea ukweli.
Lazima mtaongea ukweli.
Kwa hiyo mlimtoa kafara.
Mama mganga.
Ehe.
Mganga ndiye alitaka damu ndio atupatie nguvu ya kuweza kufanya au wasione kitu inaendelea. Sasa sisi tukue tunakula tu pesa au akituma.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye aliyenipa huu uwezo, naondoa majini zote ambazo zimewekwa ndani ya huyu mama, kwa sababu zinamwelekezea yeye kufanya mambo ambayo ni kiajabu ajabu.
Hapa tumeshika document. Hii document ni ile nyumba tulinunua yenye tulikuwa tunaishi ndani. Na hiyo nyumba ndani usifikiri iko empty, iko na furniture, iko na everything. So ukienda kwa hiyo nyumba you'll get everything. Masi, tuma pesa, tuma 1 million.
Ken, simu yako iko wapi?
Ndio.
Simu iko on.
Nataka uchukue simu uconfirm pesa wakituma.
Usiseme ati oh, kila kitu.
Na make sure
Vinafaa kujua wametuma pesa ngapi kwa
zimeingia zote.
Iko sawa sawa.
Umehakikishia watu umerudishiwa pesa zako na document umerudishiwa.
Iko sawa.
Sasa hapo wewe ndio utajipanga.
Nasema
Sisi hatutaki kujua utaenda lini, utaingia kwa hiyo nyumba lini, utapewa kila kitu, funguo nini, muende kwa hiyo nyumba, uchukue wazazi wako, muende mkaishi kwa hiyo nyumba.
Kaa hapo chini, muda wa kupoteza hatuna sahi. Ueleze ukweli wote.
Nataka niwaambie aje?
Ueleze ukweli wote. Wewe unajua vile vitu vyote ambavyo umefanya. Leo nataka ukiri na uongee mbele ya watu.
Niseme aje?
Sema maovu yako.
Umenichokesha.
Sasa huyu mama haamini kama ni yeye alikuwa anafanya uchawi. Haamini kama yeye ndo alikuwa anafanya hizo vitu zote. Kwa sababu licha ya kuwa nimemwondolea hizo vitu, lakini bado nimemweka hiyo akili ya kukumbuka yale mambo alikuwa anafanya na zile vitu kote ambako alikuwa anaenda. Kwa hivyo unamjua Ali wewe mama?
Ali.
Unamjua Ali? Ali ni nani kwako?
Ali alikuwa ameenda majuu.
Kabla haende majuu alikuwa katika mahusiano na nani?
Alikuwa rafiki wa msichana wangu.
Alikuwa rafiki ama unajua huyu mama amechanganyikiwa saa hii. Na saa hii ako katika aibu kubwa sana, kwa sababu anashangaa watu watamsemaje. Sema Ali alikuwa bwana ya mtoto wako Sheila.
Sawa, Ali alikuwa rafiki bwana wa mtoto wangu Sheila.
Eleza story yote.
Huyu ako sawa kweli?
Unajua saa hii
Mimi najua hivyo.
ameshtuka, na mtu ameshtuka ni ngumu sana kuunganisha maneno na kuongea vitu ambazo zinaeleweka. Saa hii mama ameshtuka na kwa katika mshtuko ambao, kwa sababu mali ametoka na mali yako saa hii ni nchi mbili tofauti. Ni nchi mbili tofauti sana.
Huyu mama hajielewi. Huyu hajielewi. Hata sasa hivi amechanganyikiwa. Nikimwangalia hivi naona amechanganyikiwa daktari.
Si ati ni kuchanganyikiwa amechanganyikiwa. Mama saa hii ako sawa. Ni vile hataki kusema ukweli. Ako sawa saa hii. Na ni kushtuka.
Msichana wake ameongea.
Mimi tu vile tu nimekuambia, Ali alikuwa ameoana na msichana wangu Sheila. Hivyo tu ndio najua. Mimi maneno mengine mkiniuliza takuwa tu mnanimaliza. Mniwache tu, mniwache tu mimi, mniwache tu.
Kwa nini ulienda kuroga Ali?
Si nilikuwa nataka pesa yote ikuje kwangu. Kwani nani anaweza kataa pesa? Nilikuwa nataka pesa yote ikuje kwangu. Ndio tukae maisha mazuri.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Na pia yeye Ali ako na familia kule kwake,
Si wao wakae kwa shida kwani?
kwa sababu wao si wanadamu.
Eh.
Huyu bado ako na kiburi.
Si kiburi, ni kuongea tu ukweli tu.
Unajua tulikuwa hapa,
Mimi sina kiburi, nampenda Yesu.
ndio maanake tumewaita hapa mrudishie huyu kijana pesa na documents. Tuko hapa kwa sababu ya hizo vitu mbili.
Mimi nimeapa mbele ya Mungu, niko na kila kitu. Nitapeana.
Kwa hivyo leo uko ready?
I'm ready for anything.
Uko ready kupeana vitu za wenyewe?
Yes, I'm ready. Yes.
Si hatutaki kujua mtaishi wapi ama mtakaa wapi.
That is not your problem. Shida yenu ni pesa. I will give you document, money and everything.
Bora tuone Ali amepata vitu zake zote. Wazazi wake wakuja waishi kwa hiyo nyumba mlikuwa mnaishi.
No problem.
Eh.
No problem.
Ni daktari amekuja hapa kusuluhisha haya mambo, kijana mpee vitu zake aende.
No problem. We are ready. And we have come when we are ready.
Daktari nasikia anasema sasa ako ready.
Ni vizuri sana kusikia maneno hayo yakitoka kwa kinywa chake na kusema kwamba yuko tayari kupeana vitu na kurudisha vitu zote ambazo hazistahili kukua zao.
Yes. Yes, of course.
Lakini kabla apeane, nataka useme ukweli. Kwa mganga mlikuwa mmepita kufanya nini?
Sasa hii maneno tumemaliza.
Kwa mganga mlikuwa mmepita kufanya nini?
Leo ama mwaka ingine?
Leo, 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 leo.
Kama ni leo iko sawa.
Naongelelea mambo ya leo.
Leo tulikuwa tumepita kwa mganga atupee nguvu ndio brother wa Ali asiendelee kufuatilia pesa. Sisi tuende tu tukakae kwetu tu. Sasa mkitufukuza tutaenda kukaa wapi? Lakini tu tumeamua sisi tutamupea, tuache hivyo. We will give everything. Tuache hivyo. Yeah. Na tuokoke. Sisi tutaokoka. Masi tutaenda kwa kanisa.
Mtaacha sasa kwenda kwa waganga.
Tutaenda kwa kanisa. Sunday. Tukienda kwa kanisa najua Mungu atatupea.
Nyinyi muokoke, lakini kifo chake Talisha lazima mtakilipisha.
Kifo tena.
Yule mtoto ambaye mlimtoa kafara na watu wengine, kuna watu wengine wengi sana.
Si tulishaomba msamaha.
Msamaha wa kifo uwanga hausamehewi.
Sasa tufanye aje juu sisi hatutaki kuwa na kinyongo na mtu.
Mtatuomba, lakini kwa Mungu hatawasamehe.
Sisi hatutaki kuwa kinyongo na Mungu tu, Mungu tu.
Hiyo ni dhambi kubwa sana.
Mungu tutaenda tu tuombe. Mtuachie tu hiyo.
Kuua mtoto ana dhambi, mnaenda mnamuua, mnamaliza mtoto wake ana
Mtuachie hiyo. Mtuachie ama tunaweza nunua mtoto tumwape. Tunaweza nunua mtoto.
hakuna kitu kama hiyo.
Mambo kama hayo, hayo ni mambo ya kiujinga sana, kwa sababu umeshaondoa uhai. Uhai haununuliwi, uhai
Shida sasa tutatoa wapi mtoto wa wenyewe na alikufa?
unaumbwa.
Mungu tu atusamee.
Ndio maana hakuna binadamu ako na uwezo wa kuumba uhai.
Hiyo nayo ni ukweli daktari. Leo nimesikia tu umeongea ukweli. Kumbe siku zingine nilikuwa nakuanga wapi? Hai. Ni kama leo ndio nimepatana na wewe. Leo umeongea point.
Sasa vile nimewarudishia fahamu zenu zote sasa hivi, nataka mrudishe hizo vitu sahihi, kwa sababu
Sahi sahi. Changamka, changamka, changamka. Changamka bana. We. Mbaya. Mbaya. We, kabla wajajaa gori tena.
mko na muda mchache sana, kwa sababu dakika zinaendelea kujihesabu.
Rudisha, rudisha, rudisha.
Pesa kila kitu inafaa kurudishiwa.
Mama, umebaki na pesa ngapi kwa M-Pesa?
Niko na pesa, wewe peleka handbag kwanza ukuje. Sikuwe na wasiwasi.
Hii ni simu yake huyu,
Ile pesa nilikutumia kuja nazo.
Yake ni simu yake brother Keke.
Ile pesa nilikutumia ni kuja nazo. Kuja nazo ni ziko kwa simu. Mpaka Ali leo akasmile. Brother wa Ali leo amesmile.
Mlikuwa mmetesa huyu kijana sana.
Pole sana. Pole sana lakini mmetusamea.
na hizo vitu mtazirudisha kama mmepiga magoti. Hamwezi rudisha hiyo virahisi rahisi, lazima muumie pia nyinyi. Kwa hiyo mpige magoti, mwende chini kwa magoti yenu.
Ni kijana wenyewe amepitia.
Nimeteseka sana. Yeye.
Sasa brother wa Ali. Sasa sisi hapa tumeshika document. Hii document ni ile nyumba tulinunua yenye tulikuwa tunaishi ndani. Na hiyo nyumba ndani usifikiri iko empty, iko na furniture, iko na everything. So ukienda kwa hiyo nyumba you'll get everything.
Wacha tutoe ndio usione kama tunakupea vitu reja reja. Sisi ni wasema ukweli. Sasa hivi sisi hatutaki mambo eti ya oh, eti hatukukupea. Hii ndio document ya kila kitu. Kila kitu yote ya hiyo nyumba. Hiyo nyumba iko na kila kitu. Na bado kuna pesa tunakupea. Masi, tuma pesa, tuma 1 million.
Ken, simu yako iko wapi?
Ndio.
Simu iko on.
Uchukue simu pesa wakituma.
Usiseme ati oh, Kila kitu.
Na make sure Make sure zimeingia zote.
Kujua wametuma pesa ngapi. Make sure zimeingia zote.
Na ni haraka. Sasa na mimi nikutumie.
Kennedy Mutua.
Yeah.
Imeingia. Zimeingia ngapi?
Zimeingia pesa ngapi ama hujui kusoma pesa?
1 million.
Zimeingia ngapi? Ongea kwa sauti hatusikii.
1 million. 1 million.
1 million. Ziko sawa.
Eh.
Confirmed.
Nataka uambie watu zimekuja kwa njia gani? Zimekuja na
Na uongea kwa ujasiri.
Zimetumwa through bank.
Yeah.
Bank gani?
KCB.
Sawa, umepata hizo? Umepata ngapi?
Umepata ngapi? 1 million.
1 million. Usianze kusema eti 1000.
Wacha story mingi. Tuma yenye uko nayo.
Unajua mimi ndio niko na pesa. Eka namba. Ni haraka. Confirm.
Acha nione huku kwangu. Acha nione huku kwangu. Acha ilete kwangu.
Tena kusaidia.
Yeah, kwa sawa.
Zimeingia ngapi?
1 million.
Imeingia?
Eh.
Kwa hivyo kila kitu kiko sawa.
Iko sawa sawa.
Umerudishia watu, umerudishiwa pesa zako.
Niko sawa.
Na documents umerudishiwa.
Eh.
Sasa hapo wewe ndio utajipanga, sisi hatutaki kujua utaenda lini, utaingia kwa hiyo nyumba lini, utapewa kila kitu, funguo nini, muende kwa hiyo nyumba, uchukue wazazi wako, muende mkaishi kwa hiyo nyumba.
Eh. Asanteni.
Ni nini unaweza ambia watu ama mafans?
Mimi chenye naweza waambia, nimeshukuru sana.
Ongea kwa sauti.
Nimeshukuru sana.
Sana.
Nimefurahia yani. Hata stress yenye nilikuwa nazo zimeisha.
Na daktari unaweza mwambia aje?
Daktari namwambia shukrani. Mungu amlinde tu.
So guys, tumeshukuru sana kwa Mama Sheila na sister yake kurudishia Ken brother yake Ali mali yake, wamerudisha documents, wamerudisha pesa zake zote. Ken amefurahia sana na sisi tunafurahia sana. Tulikuwa tunaogopa, tulikuwa na wasiwasi kwa sababu ya huyu kijana venye alikuwa ameteseka. So sisi tumesema ni asante. Hata daktari nakushukuru sana, nikisema ni asante kwa kazi yenye unafanya na kuokolea watu wengi, wengi sana. Uzidi na hiyo hiyo, yani ukuwe na hiyo nguvu ya kusaidia watu. Tumekushukuru sana sana na uendelee hivyo hivyo daktari.
Nashukuru sana pia mimi. Yeah, na kusiwahi kuwa na hofu lolote. Mtu yote ambaye atakuitisha usaidizi wangu mimi ataweza kupata uhuru wake katika haya maisha. Kwa sababu unaona hii familia yake Ali inaenda kukua na furaha.
Sana.
Mama yao na hiyo shosho yao wataenda kufurahi.
Watafurahia sana. Hata Ali mahali yako huko kazini Qatar atafurahia sana kwa kazi yenye umemfanyia na kwa kumsaidia apate mali yake, ambapo although hao watu walikuwa wamemhangaisha sana kwa kumtumia kukula pesa zake, lakini tunashukuru sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia na kutufikisha hapo ametufikisha. Sasa mubarikiwe sana, tumeshukuru sana.